Tulipokea fedha au tulitengewa fedha na mradi wa Barrick jumla ya shilingi milioni 441. Katika hizo milioni 441 ilikuwa ni kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili, madarasa 7 pamoja na matundu 10 ya vyoo. Na ujenzi ulianza tarehe 16 mwezi wa 5 2023. Ilipofika tarehe 8 mwezi wa 6 ujenzi ulisimama kwa sababu mpaka wakati huo suppliers wa vifaa walikuwa hawajalipwa. Kwa hiyo mawasiliano yaliendelea kufanyika ili Barrick waweze kuwalipa hawa suppliers, kwa sababu kimsingi malipo Barrick wanawalipa mafundi na hao suppliers moja kwa moja, haipitii shuleni.
Na tunakubali kabisa shule ambayo iko nyuma ni hii, lakini kama shule zote zinajengwa kwa pesa ya Barrick, inakuwaje zile nyingine ziwe mbele, hii iwe nyuma? Hata sababu nyingine mnazotoa sio kweli, kwa sababu haya majengo yamejengwa haya yote yamewekwa kokoto, kila kitu kiliwekwa, mbona yaliisha kwa muda? Kwa hiyo tuache kuweka visingizio. Ukitazama kweli watoto tumeona kati ya watoto 300 wamesharipoti watoto 47. Kwa hiyo nitumie fursa hii nayo kuambia wale watoto ambao hawajaripoti waripoti shuleni, lakini uongeze site, mafundi waongezwe. Na mmekuwa mnadanganywa sana sana. Mheshimiwa DC, pita wewe mwenyewe tena urudi. Hawa ni waongo, sijawahi kuona dunia hii. Haiwezekani fundi mkuu kwenye mradi akai, lakini kila ukipita wanakuambia alienda kupokea mafundi kutoka wapi. Mwalimu mkuu na msaidizi wako, badilikeni, msiodhi kila kitu. Kwenye kamati hivi zinavyoundwa lazima ziwe na wawakilishi wa wananchi, lakini nyinyi mnataka wale wananchi ambao wanasema ndio ndio ndio, yani wakioji bei. Maana ya hizi ni kwamba twende kwenye sehemu ambayo kuna unafuu wa bei. Huwezi kustiki tu kwenye maandishi. Hapa maandishi yanasema 300,000, lakini ukienda kwa fundi anakuambia mimi naweza nikatengeneza hizi kwa 250,000. Bado unang'ang'ana kwamba niende kwenye maandishi yamesema 300,000. Huo si wizi. Lakini kuna uzembe mkubwa ambao mkuona. Ukitazama majengo yote haya, huwezi kumpa mjenzi huyu madarasa yote 7. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani mjenzi mmoja hapewe madarasa 7, nenda katengue hiyo. Kwa sababu huyo mjenzi wenu anajenga yale majengo kama anajenga nyumba zake. Na Mheshimiwa DC, simamia watu wako hao.